Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tutaangalia watu ambao ni karaha kuswalisha, ambao wametajwa na fuqaha kutokana na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu wa kwanza ni fasiki ambao ni mwanachuoni. Mwanachuoni ambaye ni fasiki anakuwa ni karaha kuswalisha isipokuwa labda kwa dharura, kutokana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema asiwaswalishe mwanaume, mwanamke asiwaswalishe mwanaume, yani mwanamke asiwaswalishe wanaume, wala arabi wala mwarabu sawa wa kawaida asimswalishe muhajir. Kisha akaendelea kusema wala asiswalishe mu'min, wala asije akaswalisha fajiri akiwaswalisha waumini. Sasa akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa isipokuwa atakapotezwa nguvu, kama ilivyokuwa kwa Abdullahi bin Umar alipokuwa akiswali nyuma ya Hajjaji. Sasa wanasema kwamba ikiwa ni kwa dharura inafaa, lakini kama hakuna dharura basi ni karaha kuswalishwa na fasiki au fasiki kuswalisha, mtu wa kwanza. Kisha mtu wa pili katika hao ambaye ni karaha, mtu ambaye ni mubtadi, ambaye hakufuru katika ile bid'a yake, ni mtu ambaye anayependa kuzusha bid'a, ni mtu wa bid'a, na ile bid'a yake hapa ametolea mfano huyu Dr. Ali Sabuni amesema kwamba mfano kama vile Mashia katika kufuta miguu, anasema kwamba wao ni mubtadi, lakini ni karaha kuswalisha katika kuswalishwa na watu kama hao, si haramu, ni karaha na swala yako kwamba inakuwa inaswihi, lakini ni karaha kuswalisha. Lakini sasa katika swala la ametolea mfano tu swala la nini, la kufuta miguu. Lakini swala la kufuta miguu, ikhtilafu ya ulama ahlusunna pia wametofautiana. Ukiangalia katika ile aya Allah subhanahu wa ta'ala, idha kuntum ila sala, lakini ametolea mfano na katika bid'a ambayo haina tatizo katika itikadi, lakini pia katika bid'a ambayo ina matatizo katika itikadi haifai kuswalishwa na watu kama wa aina hiyo. Mfano kama watu ambao ni mujassima wanaoitakidi Allah subhanahu wa ta'ala ana mikono, ana miguu, hawa ni mubtadi. Wengine wamesema kabisa, ulama wengine wamesema wanatoka katika Uislamu. Kuswalishwa na mtu ambaye anaitakidi Allah ana mkono, ana uso, basi swala yako inakuwa haiswihi, kwa sababu hiyo ni itikadi ambayo ni mbaya. Mtu wa tatu ambaye kuswalisha ni karaha ni kipofu, lakini hii imekuwa ni hasatan kwa madhhabu ya Malikia na Hanafia, lakini katika madhhabu ya Imam Shafi'i kwamba inafaa. Kwa sababu gani? Hakuna ukaraha wowote, kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumchagua imamu ambaye alikuwa ni Ummu Maktum. Kipindi kile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotoka Madina, akamwambia Ummu Maktum kwamba afanyaje, aswalishe. Na Alimamu Shafi kutokana na hivyo anasema hakuna ukaraha wowote, lakini hao wengine wamesema ni karaha kuswalishwa na mtu ambaye ni kipofu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya yeye kule kuwa ugumu kujikinga na nini, na najisi. Pia mtu wa nne ambaye ni karaha kuswalisha ni mtu ambaye anayeswalisha na watu wanamchukia, hawampendi. Ni vile Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yaqbalu Allahu salata, kwa hakubali Allah subhanahu wa ta'ala swala ya mtu ambaye anayeswalisha na watu wanamchukia. Ni vile anafanya mambo ya hovyo, mambo mabaya mabaya, basi watu wanamchukia, yeye anaendelea kuswalisha, basi mtu kama huyo ni karaha kuswalisha. Mtu wa tano ambaye ni karaha kuswalisha ni mtu ambaye anayerefusha sana swala na watu hawajaridhia, anaswalisha swala ndefu, basi mtu kama huyo akiswalisha basi ni karaha. Na imepokelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira anasema, pindi atakaposwali mmoja wenu, atakaposwalisha watu, basi akhafifishe swala yake, kwa sababu ndani ya hao wanaoswali kuna madhaifu, kuna watu ambao ni wagonjwa, kuna watu ambao ni wazee, basi afanye swala ni iwe nyepesi, asiswalishe swala ambayo ni ndefu. Kisha akasema kwamba mtu wa saba ambaye ni karaha kuswalisha ni mtu ambaye anayekosea, kukosea ambako hakuharibu maana. Kuna kule kukosea kawaida tu kwamba sehemu ambayo ya dhamma anaweka fatha, kuna kule kukosea ambako kuna haribu maana. Kama atakuwa anakosea kule kwa kuharibu maana, Basi swala yake inakuwa haiswihi na haifai kuswalisha. Mfano kama zile sehemu anaposema ana amta, anasema anamta, hizi sehemu zinabadilisha maana. Akikosea hivyo inakuwa swala yake haiswihi na haifai kuswalishwa na mtu kama huyu. Lakini kama anakosea makosa madogo madogo inafaa. Pia na mtu ambaye hawi fasaha, mfano katika dhadi dha, anakuwa haitamki kwa ufasaha, pia ni karaha kuswalishwa na mtu kama huyu. Pia mtu mwingine ambaye ni karaha kuswalisha ni imamu ambaye ni Arabi, ambaye ametoka Bedui, Mwarabu ambaye anaishi mbali. Sasa yule amesema kwa sababu kule kuwa umbali na dini na vile anakuwa hajajifunza vizuri, mtu kama huyo pia na yeye ni karaha kuswalisha. Pia ni karaha kuswalishwa na mtu ambaye anasema anayekuswalisha sehemu ambaye anayesimama imeangatika, yani ni sehemu ya juu, anawatangulia maamuma, amesimama sehemu ya juu, basi pia na yeye ni karaha mtu kama huyo kuswalisha. Pia mtu wa mwisho ambaye ni karaha kuswalisha mbele ya madhhabi ya Hanbalia ni mtu ambaye amepatikana nje ya ndoa, kwamba kwa wao Alimamu Ahmad bin Hanbal amesema kwamba mtu kama huyo hafai, ni karaha kuswalisha, lakini wanawachuoni wengine wanasema kama ni mcha Mungu haina shida. Wa ila huna antahi, aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.